Ilikuwa ni Juni 16 mwaka 2022, yapata miaka miwili sasa, ambapo klabu ya soka ya Young Africans ilimtangaza mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Lazarus Kambole akitokea katika klabu ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Lakini isivyo bahati kwa upande wa Lazarus Kambole ni kwamba aliingia katika kikosi cha Yanga katika dirisha kubwa la usajili, kisha akaandamwa na majeraha ambayo alimweka nje kwa muda mrefu mpaka ilipofika mwaka 2023 mwezi wa kwanza ndipo alionekana akiwatumikia wananchi katika mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini baadaye klabu hiyo iliamua kumtoa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Zesco ya kule nchini Zambia. Lakini katika kulitokea sintofahamu kidogo ambapo klabu ya Young Africans ilikuwa inadaiwa na mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Zambia Lazarus Kambole, ndipo alipoamua kupeleka madai yake katika mahakama ama kwa wale watu ambao wanahusika na kesi kama hizo za madai, ambapo Kambole alishtaki klabu ya soka ya Young Africans FIFA na FIFA ikaifungia klabu ya soka ya Young Africans kusajili mpaka pale itakapomlipa pesa zake. Na katika hali ambayo ni ya kimichezo zaidi, tunasema ni ya kimichezo kwa maana ni tukio ambalo limetokea, ni matukio ya kawaida ambayo yamekuwa yakitokea katika michezo, na tunafahamishwa kwamba leo hii shirikisho la soka ulimwenguni kwa maana ya FIFA limeiondolea klabu ya Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kukamilisha malipo ya aliyekuwa mchezaji wao huyo Lazarus Kambole. Taarifa hiyo inakujia jioni hii kutokea hapa makao makuu ya shirikisho la soka nchini TFF, ambapo wamepokea barua kutoka FIFA, na kama ambavyo alithibitisha msemaji wa klabu ya soka Young Africans Ally Kamwe alisema kwamba tayari wameshamaliza malipo ya mchezaji huyo Lazarus Kambole sambamba na wachezaji wengine ambao walikuwa wanaidai klabu hiyo, na kilichokuwa kimebaki ni wachezaji husika kupeleka zile nyaraka ama dokumenti za malipo ili FIFA waiondolee Yanga kifungo hicho, ambapo mpaka hivi sasa klabu ya soka Young Africans ipo huru kufanya usajili, na ikizingatiwa pia hivi sasa ni dirisha la usajili liko wazi kwa upande wa timu za ligi kuu ya NBC pamoja na NBC Championship. Hivyo ndivyo imesimama, ambapo awali mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA dhidi ya klabu hiyo ya ligi kuu ya NBC kwa kushindwa kumlipa ujira wake, lakini na Kambole alishinda kesi hiyo na Young Africans ilitakiwa kumlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo wa FIFA ulipotolewa, lakini haikutekeleza uamuzi huo na kusababisha ifungiwe. Lakini baada ya kufungiwa pia wakaambiwa kwamba wanapaswa kumlipa mchezaji huyo stahiki zake ikiwemo pia mishahara na malimbikizo mengine ya posho, ambapo imekamilisha na sasa klabu hiyo iko huru. Wakati hao yakijiri, pia inatajwa kwamba klabu hiyo ya Young Africans inatarajia kuanza kuwatambulisha wachezaji wake wapya ambao wanaingia kikosini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, ikiwa zimebaki siku 4 pekee kumalizika mwezi huu wa 6. Baada ya siku hizo 4, basi tarajia klabu ya soka ya Young Africans kuanza kuwatambulisha nyota wake wapya pamoja na wale ambao wanaondoka katika kikosi hicho. Endelea kutufuatilia Bwigane TV kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo. Enjoy.